Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Nguvu za mizimu zimeshindwa, nguvu za mizimu zimeshindwa, nguvu za mizimu zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Nguvu za magonjwa zimeshindwa, nguvu za magonjwa zimeshindwa, nguvu za magonjwa zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Sisi tunaimba haleluya, sisi tunaimba haleluya, sisi tunaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi. Siku moja Yesu atarudi, siku moja Yesu atarudi, siku moja Yesu atarudi. Asifiwe Mwokozi. Yesu, wewe ni Mungu. Ninasema asante kwa ukombozi wako kupitia damu yako. Ninaipenda sana damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Wewe ulisema katika Mathayo 26 mstari wa 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu, asante kwa kuninunua kwa damu yako ya thamani. Ninakiri mimi ni wako uliyeninunua kwa damu yako mwenyewe, kama neno lako linavyosema katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28 kuwa kanisa lako umelinunua kwa damu yako mwenyewe. Mimi ni wa Yesu, tena nimenunuliwa kwa damu yake mwenyewe. Mimi sio wako Shetani, mimi sio wenu mizimu, mimi sio wenu mapepo, mimi sio wenu wachawi, mimi sio wenu waganga, mimi sio wenu laana, mimi sio wenu magonjwa, mimi sio wenu tabu, shida. Mimi ni wa Yesu, tena ameninunua kwa damu yake yeye mwenyewe, sio damu ya mnyama wala mwanadamu, bali ni ya kwake mwenyewe, tena isiyo na dhambi, uchafu, bali ni safi, tena ni takatifu na yenye nguvu. Najitoa kwenye maagano niliyoingia kwa damu ya mnyama, ya mtu, kwa kitu chochote kile. Mimi ni wa agano jipya la damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kama ilivyoandikwa katika Yohana 19:34. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji. Leo ninajiondoa kwenye maagano hayo yote niliyofanya na mwanamke au mwanaume, na yeyote yanayokwenda kinyume cha maisha yangu na mpango wa Mungu. Ninayavunja sasa kwa damu ya agano jipya la Yesu Kristo. Kila agano nililofanya kwa kujua au kwa kutokujua, iwe mchana au usiku, nikiwa kwenye ndoto au macho, kwa hiari au kwa kulazimishwa, ninayavunja sasa maagano hayo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza sasa katika ulimwengu wa roho na wa kawaida, mimi ni wa Yesu, sio wa shetani, mizimu, mapepo, majini, laana, magonjwa. Mimi ni wa Yesu.
Ninaliamini agano lako Yesu kwa damu yako. Hata Mathayo 26 mstari wa 28 umesema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwenye damu kuna uhai. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 23. Ukasema katika Yohana 6:53 hadi 56, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Bwana, ninaamini maneno hayo, nami ninafanya tendo la imani kwa kunywa damu yako sasa. Kila chakula nilichokula katika meza ya maadui, ya mapepo, mizimu, makaburini, baharini, ziwani, mtoni, sehemu yoyote ile, kama ilikuwa mchana au usiku, kama ilikuwa kwenye ndoto au nikiwa macho, kwa kujua au kutokujua, kwa hiari au kwa kulazimishwa, iwe ni chakula au vinywaji, sasa ninaviamuru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti vitoke ndani ya tumbo langu, nivitapike sasa kwa damu ya Yesu. Tumbo langu ni kwa ajili ya mwili wa Yesu na damu yake, sio vyakula na vinywaji vya kishetani au mizimu au mapepo. Ninavitapika sasa kwa damu ya Yesu na kuamuru sasa, toka ndani yangu, huna chako sasa. Kama umejificha sehemu yoyote, natuma damu ya Yesu hapo. Toka sasa hapo ulipo, iwe ni kwenye kitovu, kwenye tumbo, kwenye ulimi, kwenye kiganja, kwenye kucha, kwenye shingo, kwenye uso au kwenye nyayo za miguu. Ninakuamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, toka sasa, achia hiyo sehemu, siyo yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakikomboa kitovu changu kutoka kwa mababu zangu, mabibi zangu, mizimu, mapepo, majini, maagano, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakifungua kila sehemu kilipokuwa kimefungwa kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kuwa kitovu changu kipo huru sasa kutoka kwenye maagano, mizimu, mashetani, mapepo, mababu, mabibi na kila eneo kilipokuwa kimefungwa. Ninakomboa damu yangu sasa kwa damu ya Yesu Kristo, damu yangu iliyotumika katika maagano, matambiko ya kimila au kichawi, kiganga. Ninaikomboa sasa kwa damu ya Yesu. Kila kuchanjwa chale katika mwili wangu, iwe na wazazi wangu, mabibi zangu, mababu zangu, wachawi au mapepo, mizimu, majini, na kufuta sasa kwa damu ya Yesu. Ninasafisha sasa mwili wangu na damu yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila silaha iliyokuwa imetumwa kwa kupandikizwa katika damu kwa chale, ninaifuta sasa kwa damu ya Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu katika hukumu utahukumu kuwa makosa. Isaya 54 mstari wa 17. Damu yangu imekombolewa sasa kwa damu ya Yesu. Kila udhaifu katika damu yangu, magonjwa, uchawi, uganga na uondoa kwa damu ya Yesu sasa. Ninakiri mimi nipo huru sasa. Ninaamini kuwa katika wewe kwa damu yako tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yako. Waefeso 1 mstari wa 7. Sisi tuliokuwa mbali hapo kwanza tumekuwa karibu kwa damu yako Kristo. Waefeso 2 mstari wa 13. Nafsi yako imekwisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wako. Wakolosai 1 mstari wa 20. Nina ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Waibrania 10 mstari wa 19. Waibrania 12 mstari wa 24. Yesu mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Yesu, damu yako inene mema katika maisha yangu, afya yangu, familia yangu, watoto wangu, mume wangu, kazi yangu na kila nikifanyacho. Damu yako inene mema juu yake. Naamini katika hiyo damu na ninaipenda sana damu hiyo. Nimeshinda kwa damu yako.
Kama neno lako linavyosema katika Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11 kwamba nao wakamshinda joka, Ibilisi na Shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Na mimi nimeshinda kwa damu yako, wala sio mkia tena. Mimi ni kichwa, si wa Shetani, mizimu, mapepo, maagano, mababu, mabibi, wachawi, waganga, majoka. Mimi ni wa Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, nashukuru kwa kumwaga damu yako kwa ajili ya maisha yangu, ndugu zangu, jamaa zangu. Kwa maana katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Waibrania 9 mstari wa 22. Asante Yesu kwa jambo kubwa kama hili kwa ajili yangu. Nifunike kwa damu yako. Funika mwili wangu, maisha yangu, familia yangu, afya yangu na kazi yangu. Nisaidie shetani asinishinde tena. Na kuamini ninakupenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina.